Ni episode ya tatu ya picha yetu safi kabisa, wanasema Don't Try It. Sauti ya mkali mtaalamu DJ. Namba zangu ni 0678095458. Hii ni episode ya tatu. Karibu sana ndugu yangu, welcome. Tuwapige bao pale pale tuko tumeishia. Basi tunaendelea kusogea mbele kama kawaida. Hakika leo ni kizaazaa, utafurahi sana. Sasa huyu dada, kumbe huyo mtu ambaye alikuwa mpiga picha huyu mwanamke, yule Maki ambaye alikuwa anayelala naye kwa siku ile, yeye ndio kumbe anachezaga dili na wanawake za watu bana, na huyu demu hapa.
How'd it go? You sure?
She's done everything I've asked so far.
Yaani kila kitu nilichokuwa nimemwambia afanye amefanya, kwa hiyo kila kitu kitakuwa kiko sawa.
Lot to lose.
Good.
Manake ana vitu vingi sana vya kupoteza iwapo mume wake ataona zile picha ambazo wewe ulikuwa unafanya naye mapenzi. Lakini akamwambia kwamba usimlazimishie sana. Dada akamwambia hakuna shida kwa sababu tayari ameshaingia kwenye kitanzi, yani amenasa. Akaambia kuwa mwangalifu kwa sababu yule demu tulikuwa tumemchezea dili siku ile, yule bibia maarufu, yule superstar, unajua amejiua.
Pity.
She would take this way out. Do you think they could tie anything to us?
You mean you
Utahusishwa na jambo lolote kwamba sisi labda ndio sababu za yule demu kujiua? Akaambia sidhani.
How can you be so sure?
Una uhakika gani kama mtu tumemfanyia hivi akawa amejiua?
Taste it?
Kuna demu mwingine alimchezea dili alijiua.
No,
Yaani maana yake pale mwanzoni wakati ulipokuwa unaanza picha, uliona kuna msichana alijiua. Yule alijiua kwa sababu alifanyiwa blackmail hivi hivi.
not at all.
Kwa hiyo akatoa pesa zake mpaka akachoka. Akaambia kwamba wewe kuwa tu mwangalifu kwa sababu inafikiaga mahali mtu anajiua au demu atabiriki.
Chemicals. I mean, one.
Huyu demu alikuwaga ni mteja wake na huyu bosi wangu, huyo alikuwa amejiua.
Continue targeting
Unafikiri kwamba ni smart kuendelea kucheza watu na staili hii, alafu naona kazi ya kunitumia watu wangu, wateja wangu wa pale ofisini, hautafuti watu wako wengine, ni watu wanaozunguka pale pale kwenye ile ofisi, inakuwaje?
You said she just decided to hide her shame permanently.
Huyu alijiua kwa sababu alijaribu kuficha aibu zake milele, ndio maana akajiua ili mtu asijue. Kwa hiyo tunatakiwa usiwe unamlazimisha lazimisha sana mtu. Mtu akitoa cha kwanza basi unaachana naye, yani issues na kazi iko sawa.
glove on me.
Not you seem to.
Akamera unaonyesha kwamba ulikuwa unamtaka huyu mwanamke sana, lakini kumbuka hii ni biashara, jaribu kukumbuka hivyo, hii ni biashara tu.
Try to remember that. Just business.
Yeah?
Then
Why are you getting so hard just talking about it?
Because I now know how
mbona unapata kama vile shida kuongelea swala hilo? Kwa sababu mimi najua ilikuwa ni biashara, lakini ni kweli ulikuwa unamtaka huyu mwanamke, ulikuwa unampenda, ulikuwa unamtamani.
really.
Just like I'm gonna take
Akamwambia ni kweli nilimchukua kama jinsi ambavyo unavyotaka nikuchukue kwa sasa hivi. Na kwa hiyo huyu dem naye anafanyaga mapenzi na huyu Mark, ambaye Mark alikuwa anafanya mapenzi na yule mke wa Fecha, yule mke wa tajiri. Basi wakamrekodi na huyu dada tayari kabisa kumfanyia blackmail yule mwanamke, mke wa bosi wake. Kumbe anafanya mapenzi. Kwa hiyo bado hapa hapa ndugu yangu, kwenye hili swala la ngono ni rahisi sana kupata maradhi. Yaani maradhi yanakuwa yuko kwenye mzunguko, na yani kwa kifupi ni hivi, unapojitoa kufanya ngono,
Hello? Is this Adam? I need to...
basi tunakwenda kuangalia episodi ya 4 bila kupoteza muda. Namba zangu ni 0678095458. Yes, namba 4 inafuata, ilikuwa namba 3. Karibu sana ndugu yangu, tunapiga bao. Karibu. Okay. Basi huyu binti alichukua namba za simu za mtu aliyekuwa ameambiwa kwamba atakwenda kuuza mzigo wake pale.
Hello?
Hello?
Is this Adam?
Wewe ni Adam?
I need to see you.
Nahitaji nikuone.
I have something I'd like to sell.
Akaambia kuna kitu ambacho nilikuwa nataka niuze. Basi huyo mwamba akawa ametoa jibu kwamba njoo. Umeona? Yes. Binti akawa amefika. Umeona mambo haya?
You're Adam?
Wewe ndio Adam?
I am.
I am.
You Katie?
Vipi wewe unaitwa Kath? Binti anasema ndio anaitwa Kati.
Hey.
Hey, don't be scared.
Katie. I won't bite you.
Manake mimi sikung'ati, sikumezi. Mimi niko hapa kwa ajili ya kusaidia kama kuna uwezekano kusaidia.
Look, honey, I'm here.
Honey,
I'm available.
niko hapa, I'm available na pesa ninayo.
And I don't ask too many questions.
Na uwaga siulizage maswali mengi.
Let me see what you've got.
Ngoja nione ulichokuwa nacho. Ubinti alileta mkufu wake wa almasi ambao ni wa thamani sana, ambaye aliambiwa akiuza basi bwanake akija aseme kwamba ameibiwa na haijulikani ameibiwa kwenye mazingira gani, kwamba bima itamlipa kwa sababu mkufu kama unaye bima pia.
Somebody must love you a lot.
Kuna mtu lazima atakuwa anakupenda sana. Akaambia usibeti hivyo.
Hey.
Akaambia basi kama nisibeti acha niseme hivi.
Somebody paid dearly to have you.
Kuna mtu analipa gharama sana vitu vya thamani ili kuwa na wewe.
But
Lakini ni kwamba sasa kumbe wewe
Do you tell fortunes too?
you want to sell it or not?
unataka kuuza au hutaki kuuza? Ambaye nataka kuuza,
I can give you 5,000.
nitakupa dola 5,000.
But it's worth 10.
Yaani maana yake thamani yake ni dola 10,000. Akaambia kwangu haina thamani, 5,000 ndo sawa.
And it's the best I can.
Tena ukienda sehemu nyingine utapewa hata buku.
Lee needs 6.
Ni kweli nahitaji 6,000.
No can do.
No. Basi unaweza uchukue 5,000 uondoke. Sasa kitu cha 10,000 kinauzwa 5,000.
Take it.
Basi nitachukua 5,000. Akaambia basi babu kubwa,
Come in the back.
njoo huku nyuma, njoo nikupatie pesa yako usepe. Haya. Huyu jamaa ana hela mingi sana. Sasa alipotoa pesa 5,000 dola, wakati udada watu wanatakiwa watoe 6,000 ili siri zake zisijulikane.
Here you go.
More money in that bag.
Akaambia mbona unaye pesa nyingi sana kwenye begi?
Crazy enough to spend more.
Mimi sio kichaa kwa kutumia pesa nyingi ambazo sinaga.
I really need
Ni kweli mimi na shida na 6,000. Kaka naomba unisaidie.
I feel for you, Katie.
Ni kweli.
I really do.
Kweli kabisa ningekusaidia. Lakini mimi ni mfanyabiashara. Mambo ya kusaidiana tena simtaji utakata mama inakuwaje? Akamwambia please kaka jamani. Saudem ni mzuri. Na huyu jamaa naye ana kipururu. Huyu kaka akamwambia sawa.
Take off your top.
Vua hiyo topo yako ya juu.
I said, take off your top.
Wewe si unataka nikusaidie? Vua hiyo topo yako, kitopu vua.
And you
Kuna kitu ambacho kama nikikipenda nikaa kukiona, basi na wewe kama utakubaliana nitakupa dola 1,000.
$1,000.
Uko serious?
prostitute.
Mimi sio kahaba.
Of course you are not.
Of course wewe sio malaya.
Now, come on, Katie.
Lakini
I don't have all day.
kwamba mimi situmii kwa siku nzima. Yaani mimi ni short time tu, nakupa dola 1,000. Sasa udada tu kwa sababu ana shida, kaona tena anapewa dola 1,000. Atakiwa peleke dola 6,000. Ikabidi avue.
Maybe nicer than your diet.
Yaani manake ni bomba kuliko hata hiyo mkufu wako wa almasi. Mtoto mzuri wewe. Wala huna thamani hata mkufu wa almasi. Wewe ni bomba zaidi ya mkufu wa almasi. Da. Yaani dola 1,000. Chelewa kuja kuchukua mshiko.
Work fast.
Akama nimepata message yako. Da, umelifanyia kazi haraka haraka, kambe so you do.
Does my husband know what kind of game you're playing?
Hivi mume wangu anajua kwamba ni aina gani ya game unaocheza? Akaambia of course hapana. Manake hawi around sana ofisini. Yaani kiasi kwamba kumshutumu au kumuhisi mtu anamsaliti. Unaona mambo hayo? Yaani nafikiri kwamba wewe hilo swala unalijua vizuri kwa sababu mume wako pia nyumbani ashindi. Kwa hiyo ukifanyaga mambo yako inakuwa ni ngumu sana kushutumu.
Let's not talk shop, Katie.
$6,000.
6,000 yako hiyo hapo dola.
On it?
No.
Umehesabu? Akaambia hapana, si hesabu kwa sababu nakuamini.
Have the...
Naomba hizo picha alafu usepe.
Not so fast.
Sio haraka kiasi cha namna hiyo.
Think
Unajua bado nimekuwa nikiwaza kwa muda mrefu sana kwamba
Oh, you rotten bitch.
kuna vitu vingine ambavyo natakiwa nipatie. Akamwambia wewe kahaba uliyeoza.
And bitch was 6,000.
Akamwambia lakini mimi ni kahaba niliyeoza na shilingi 6,000 dola nimepata.
Do you have any had to do to get that money?
Nataka zaidi. Akaambia hivi unajua kwamba nimefanya kiasi kitu gani mpaka upate hiyo pesa?
You can
Umefanya mara moja, kwa hiyo unaweza kufanya tena mara nyingine ili kuokoa mali zako zote hizi hapa.
What do you want now?
Unachotaka tena kingine kitu gani?
exchange.
Nataka mkufu mwingine tena. Lakini huu hautohitaji uende ukauze, unatakiwa unipatie direct kwangu alafu tumalizane.
You.
Akaambia naweza nikuue.
Me just enough, but
Najua kwamba unanichukia sana, lakini sidhani kwamba unataka kufanya jambo la namna hiyo. Manake hii mambo mimi sifanyagi peke yangu, ukadhubutu kuna mtu mwingine lazima siri ifichuke tu. Basi subiri hapa nikuletee. Akamwambia sawa, leta.
Mama anapembuliwa. Alienda akachepuka mara moja, shida yake ndio hii. Na anakupambua kweli, huyo msichana ni noma. Na ni mfanyakazi wa mume wake, tena mfanyakazi mwaminifu kabisa.
That was quick.
Unafanyaga haraka mambo yako. Yaani kila akifanikiwa anaambia anafanyaga haraka haraka mbishi zinaisha. Akaambia hapa.
Wow. Now that is a nice piece of jewelry.
Akaambia da, jewelry nzuri sana, ina madini mazuri.
Things you just can't put a price.
Ingelikuwa ni wa kwangu wala nisingeliweza kumpatia mtu. Akaambia yani nafurahi jinsi unavyofikiri, lakini ni kwamba umefurahi. Akaambia very very good.
Then get
Very. Basi ondoka hapa.
I'll be in touch.
Basi I'll be in touch. Sio Bella. Huyu dada.
Hey, Mark.
Hello Mark.
What's a good word?
Maneno mazuri, habari nzuri. Akaambia nimepata hiyo 6 grand, akaambia sawa.
You do what I told you to?
Uje tugawane baadaye.
She wasn't too happy about it.
Hajafurahishwa kabisa na kitendo hiki hapa. Amekuwa akinitishia, nani anaijali?
What do I do now?
Kwa hiyo utakwenda kufanya kitu gani? Akaambia
She's gonna find another piece of jewelry and give it to Adam for another transaction.
Nimemwambia atafute tena kipande kingine ampelekea Adam, alafu pesa atakwenda tena kuchukua.
All right.
Yeah.
Kumbe kapewa yeye mwenyewe, kwa hiyo anamsaliti hata huyu jamaa anaicheza dili. Akaambia unajua nikikaa huku muda mrefu watu wanaweza kunisuspect.
Okay.
Inabidi nirudi ofisini chap, alafu nitakuja usiku kwa chakula cha usiku. Sawa. Huyo mmoja akampiga mwenzake. Amesema yule dada anatakiwa kupeleka kipande kingine kule cha mkufu.
Mr. Fletcher.
Mr. Fletcher.
Help her if you want.
Mume wake na yule dem ndio wanakuja. Huyo mfanyakazi ni kwamba yeye yuko ofisini, inaonekana yuko ofisini muda mrefu, kumbe anapiga dili bwana.
For me to stay in New York a moment longer.
Akaambia bwana, sikutakiwa kukaa New York kusire kwa muda mrefu sana kwa sababu da mambo jinsi yalivyokuwa yanakwenda.
For a while before dealing with that.
Yaani maana yake ni kwamba nimeamua nirudi hapa chapu kabla ya kudili na hayo.
I do.
Okay.
The messages are right here on the
Message ni kwamba ni iko hapa kwenye deski.
Oh, you naughty girl.
Akaambia msichana msumbufu kweli. Sasa kumbe udem anempambua mume wake na huyo mtaalamu Mr. Fletcher. Bado ni mchepuko wake na mume wake na huyo bibi wa watu kati. Da. Yaani huyu mwanamke ana roho mbaya huyu. Na kwenda kuangalia episodi ya mwisho kabisa, picha yetu safi. Wanasema don't try it. Kama kawaida usijaribu. Sauti ya mkali mtaalamu DJ. Namba zangu ni 0678 095 458. Hizo ni namba za WhatsApp. Na kwenda kuangalia episodi ya 5, episodi ya mwisho picha hii. Big up sana mafansi wangu wote. Au si mambo ni mazuri sana. Ukitaka mamovie kama haya, nimesema ni check kwa WhatsApp namba 0678 095 458. Yes. Mambo ni mazuri sana. Movie ziko kama zote. Kazi ni kwako. Namba 5.